Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama makala ya Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia namna ya kukabili uhaba wa maji humo nchini. Wengi wetu tunateseka kweli kweli. Kuna inaitwaje ile kwamba mnapata maji wakati fulani, inaitwaje? Rationing.
Rationing.
Tushazoea hayo, mnaambiwa kwamba mnapata tu maji siku ya Jumatano, watu hawalali, watakesha usiku mzima wakisubiri kuteka maji na nyakati za usiku.
Mhm. Mhm.
Mmetueleza kuhusu haya malipo, eh? Kuna vile ambavyo hiyo bei, kuna yule labda anasema uchumi umekuwa mgumu bwana, eh? Ushuru kila mahali, hiyo shilingi 5 inaweza punguzwa au iondolewe kabisa. Mmetueleza ni pesa za maintenance ya hiyo system, lakini kwa wale ambao hawana uwezo inakuwaje?
Mm. Mm. Mhm. Labda mwenzangu ataongeza, lakini kwanza tukubaliane tu sasa hivi, huwa labda ni swala nyeti, lakini lazima nitaisema sababu ni ukweli.
Mm. Mm.
Tukubaliane kuwa maji haitakuwa free. Hakuwezi pata maji ya bure. Hata wewe ile siku utatoka nje ya nyumba yako uende ungoje mvua inyeshe, uteke na beseni, utakuwa umetumia pesa kununua hiyo beseni.
Mm.
Kwa hivyo vile vile ile infrastructure inawekwa huko especially kwa rural areas huwa iko na bei ghali na lazima iendelee kuoperatiwa, kumaintainiwa ili iendelee kuserve wananchi kwa ule muda ambayo imekuwa designed for.
Mm.
Na ndio maana tunaenda huwa tunaanza na kuwahamasisha watu, tunataka kuleta maji, mna uwezo gani wa kulipa, mtalipa mpaka kiwango gani cha pesa. Tunaangalia na tunaendelea pia kutangazia models zetu just to make sure ile pesa tutaokota itaenda kuendeleza huo project. Kwa hivyo hiyo pesa ndio tunapata sana sana, watu wanasema tunataka iwe shilingi 1, shilingi 2, lakini tukiangalia in the long run kwa ile uendelevu tunaongelelea, hiyo shilingi 1, hiyo shilingi 2 inaweza kuwa iko kidogo sana.
Mm. Mm.
Ile wakati pump labda itakataa kufanya kazi tena, unapata hatuna pesa ya kutosha, alafu tena inakuwa project imeanguka.
Mm.
Sababu gani? Financial sustainability. Kwa hivyo huwa tumeangalia sana tusiwafinye wananchi, lakini pia project iendelee.
Mm. Hebu ni warudishe bado hapo kwa hayo malipo, ndio labda mtazamaji aelewe. Tuseme kwa mfano nimeweka shilingi 500. Hiyo 500 yote kuna pesa ambazo mtatoa mseme kwamba hizi zinaingia katika mkoba wa kurekebisha zile mashini na kadhalika, au hiyo 500 yote itakuwa ni pesa zangu nitazitumia kununua yale maji?
Asante sana Zubaida. Nani hiyo mambo ya gharama ya maji inakuanga sensitive sana.
Mm.
Sasa hiyo pesa 100% inaenda kwa operation and maintenance. Na ningependa kusema pia kwamba hii water services ina wakati tunafanya hii project ni project ambayo inagharimu pesa nyingi sana kuweka hiyo, kufanya ile scoping, kuweka hiyo infrastructure ya borehole pump, kuweka solar, zile tank ni inagharimu pesa mingi, na hii water ina invest 100% capital cost, ambapo hiyo pesa inaenda kwenye project na hakuna recovery.
Mm. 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 Mm.
So hiyo pia hii water unaona tayari wanayo nia ya kusaidia, so capital cost yote inaenda kwenye project.
Mm.
Hii shilingi 5, hata nikwambia, hata tukipiga hesabu pesa kidogo sana, na 100% inaenda kwa operation and maintenance kuhakikisha kwamba hii system inapeana maji. First of all, 95% of the time water availability. Okay. Tuna monitor system na kunazo pia gharama ambazo zinakuja hapo kuhakikisha kwamba hatupotezi pesa, ambao changamoto kwa kampuni nyingi sana ni kitu ambayo inaitwa non revenue water, wanapoteza maji. So hiyo pesa pia inaenda katika kumonitor hiyo system yote kuhakikisha kwamba huu mwananchi hiyo shilingi 5 yake, hata hiyo 500 yake, kila ukienda na hiyo 500 yako, consider ukienda kwa mfereji uko na 500 na ukose maji. Sasa tunahakikisha kwamba hiyo ukienda kwenye hii system maji yako wakati wote 24, ambao tunaita 24/7, na hiyo pesa 100% ni yako na itachota maji.
Mm. Na kisha ni kaunti zinasimamia hiyo project mkishaiweka, au ni nani anasimamia kuhakikisha kwamba ile mitambo iko salama, kuhakikisha kwamba kuna maji kila wakati, kuna kuhakikisha kwamba hakuna matumizi mabaya ya maji? Je, nani haswa anasimamia ile miradi ambayo mkishaiweka? Au kuna mtu wenu pale wa kufanya service, wa kumonitor mashini iko vipi, maji yako vipi?
Kule nyanjani tunapata kuwa, yani basic kabisa ni kuwa sisi wote tuna jukumu ya kuchunga system yetu.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa county Wako na ile role ya oversight kuendeleza kuhamasisha watu kuwa lazima wachunge maji, wakiona mtu anakata mfereji waseme, ili isiwe inatatiza wengine kupata maji. Sisi kama E-Water Services tumeingia mkataba na kampuni inaitwa Maji Popote, ndio sasa wataendeleza kufanya ile operation na maintenance, lakini bado tuko, yani hatumalizi kazi kwa kuweka ile borehole na kuweka mfereji, hapana. Bado tuko kusupport, ku make sure that maji itapatikana. Kwa hivyo hakuna wakati wote tunaachilia, tunaendelea tu kuoperate, ku maintain na kusupport wale ambao pia wamepewa hiyo jukumu ya kuendeleza project.
Alafu kisha kuna hakika gani, mnanihakikishia vipi kwamba haya maji ni salama? Kwa sababu unajua hii dunia ya sasa hatuwezi kumwamini yoyote. Mnanihakikishia vipi kwamba yale maji ni safi, ni maji ambayo ni salama kwa matumizi yangu nyumbani, na nikishayateka na sababu yoyote au haja ya kuyachemsha kabla ya kuyatumia?
Yeah, asante sana. Mambo ya water quality ni muhimu sana sana sana. Sa tunafuata guidelines ambayo hapa huku Kenya tunafuata ambayo ni ya WASREB, na pia kwa globally kunayo ya World Health Organization. Wakati tume pata borehole ambao tunataka kufanya na kudevelop, tunafanya tests. Hii test ya chemical analysis kuangalia kwamba kila chemical ambayo ama minerals ambayo ziko kwa hiyo maji yanafuata guidelines ambayo ni ya World Health Organization na WASREB kuhakikisha kwamba haya maji yanaweza tumika kwa kunywa safely. Pia tunaangalia bacteriological analysis kuhakikisha kwamba haina viini ama bacteria ama viruses katika hiyo maji. Nayo pia tunaifanya kila wakati. Kunayo guidelines tunafuata, kuna samples ambao tunachukua baada ya kila wiki, kuna zingine tunachukua baada ya kila mwezi. But muhimu ni kwamba tunafanya monitoring ya haya maji kuhakikisha kwamba kila wakati haya maji yanaweza tumika kwa kunywa bila kudhuru mtu wowote.
Na mlitutajia kwamba mnatumia visima. Ni visima ambavyo mnaweza kutumia vile ambavyo tayari vipo, vile ambavyo mmechimba. Tuseme eneo fulani lina kisima, wawaambie kwamba njooni hapa kuna kisima mtuwekee, au pia maji ya mito pia inaweza kutumika, au ni lazima tu hiyo ni ya visima peke yake?
Maji ya visima utaona kuwa haibadiliki sana in terms of quality, sababu maji ya mto huwa inaathirika sana na seasons. Kukinyesha unapata viini vimeongezeka, ama pia kukiwa na ukame viini pia viko. Kwa hivyo groundwater huwa iko a bit stable kwa especially kudesign mambo ya water quality na treatment, ndio iwe tu ni standard. Tukisema sasa chlorine imetosha, itakuwa ni hivyo, haitabadilika. Na huwa unapata especially kwetu e-water services tuna drill mpaka second aquifer. Kwa hivyo tunaondokea ile aquifer ya kwanza ambayo inaweza kuwa na imeathirika na labda choo ziko hapo karibu, kama kuna watu wanalima hiyo kemikali labda imeathiri hiyo aquifer ya kwanza. Kwa hivyo huwa tunaenda aquifer ya pili, na kuchukua infrastructure ambayo iko existing. Huwa tunategemea county ituelekeze kwa visima. Tunafanya testing kama ile pump testing kuashiria kuwa pump hii borehole ama hii kisima itakuwa na maji ambayo inaweza ku meet ile demand ambayo tuliongelelea pale mbeleni. Lakini ile ya mtu binafsi atupe huwa unajua ni ngumu, sababu hatujui ume drill vipi, hatujui umeweka nini kule ndani. Kwa hivyo kuwa kuchukua huwa inakuwa na a bit of tashwishi hapa na pale, na ndio maana tunategemea sana county kutuelekeza kwa zile ziko existing, pale ambapo haziko tunaziweka.
Na Kamau akiwa Kabati anauliza mnalipishaje kuweka maji? Je, mtu binafsi anaweza kuweka huu mtambo au lazima uwe mtambo ambao unatumiwa na boma zima au kijiji kizima?
So asante sana Zubeida. So hii water tunaangazia kufikia watu wengi sana. Especially mahali kuna rural communities ambao kuna changamoto ya maji. Kwa sasa hatufanyi hiyo vile mwenzetu ameuliza kufanya private development. Tunawasiliana na county government kama mahali yuko, kama kuna shida anaweza eleza county government yake, washirikiane na sisi tukuje tufanye survey. So tunashirikiana na county government kuhakikisha kwamba tunapeana maji kwa watu wengi sana ambao wako na shida. Kwa hivyo target yetu sio watu wachache kama vile amesema, lakini watu wengi.
Naam, na umemjibu. Kuna mwingine ametuma ujumbe akasema, Zubeida, hebu uliza hawa watu wa maji wako sehemu zipi za nchi wanaweza kuniwekea huo mtambo wa maji kwa ploti yangu iliyo hapa Huruma, Nairobi.
Yeah. Changamoto iko sana kwa rural communities pamoja na watu wako peri-urban kama kule Huruma. Hii mfereji kwa sasa unajua hii mfereji vile tumekuja nao hapa ni component moja ya system ambayo tunaweka. Ni vile sasa hatungeweza kuja kuonyesha system yote kuanzia kwenye borehole, kwa matanki, kwenye pipe hadi hapa. So kwa sasa hii mfereji tunaweka kwa system ambayo sisi ndo tuna manage. Na pia tuko na washirika walivyosema Maji Popote ambao wanafanya kazi ya operation and maintenance kwa sasa kule Tharaka Nithi na pia tukienda Kirinyaga.
Na umesema haya, hilo la Tharaka Nithi nikakumbuka kuna mmoja hapa ameuliza kuna Northeastern, Coast, Eastern na Kajiado County, mbona mkaanza Central? Na hili swali tulianza kwa kuliuliza awali, labda umjibie, labda hakuwa wakati ambapo tulianza kipindi, mbona mkaanzia maeneo ya Central?
Ndio. Tulisema kuwa hii water services ndio imeingia Kenya, ndio tumeanza kufanya kazi hivi jana tu. Kwa hivyo tunafanya ile tunasema hatua ndogo ndogo, na tumepata kuwa imekuwa rahisi kidogo kwa sisi kuanzia zile kaunti ziko karibu Nairobi, ili tuweze sasa kuspread. Tunapokuwa tutaanza kupiga hatua kubwa na tutafika kwa hizo counties. Ndio.
Mwingine anasema KTN News, mbona Kenya haiwezi kuwadrilia wananchi wake maji kila kijiji na wawe wakilipia? Ni Norman Agesa akiwa LD. Mchango wa serikali ya taifa, kwa sababu maji yamegatuliwa, lakini mchango wa serikali ya taifa ni upi katika kuhakikisha wananchi wanapata maji? Tuseme kwa mfano, mbona msishirikiane na serikali kuu ili Wakenya wapate maji bila kuhitaji kuyalipia?
In fact tunashirikiana na serikali kuu. Hatuwezi shirikiana na county kama hatufanyi na serikali kuu. Katika ile launch yenye tulikuwa nao Tharaka Nithi, unaona kwamba chief guest alikuwa cabinet secretary Honorable Zachary Njeru, kumaanisha kwamba serikali already inaona kuna hizi innovations na watu wanajaribu kusuluhisha matatizo ya maji na wana support. Lakini unaona maji iligatuliwa. So tunashirikiana na serikali kuu, lakini kuimplement lazima tuende tufanye pamoja na county government. Na ningependa kuongea kuhusu vile alivyosema mbona tujaenda Kajiado. Kunayo pia wakati tuna approach counties, inategemea pia vile wanavyopokea na vile wanavyotaka sana tuweke mradi kwenye kaunti zao. So Tharaka Nithi walikuwa very receptive, wakatukaribisha, wakatuonyesha eneo ambayo ziko na changamoto sana ya maji, na hiyo ndio kwa sababu tulianza na kule. Lakini vile tulisema, unakumbuka kwenye tuko na counties 8 ambao tunataka kuwa by 2029 na ku supply maji kwa watu milioni 1. So awe na patience.
David Ombaya akiwa Kisumu naye alikuwa akiuliza hilo la malipo na natumai kwamba amepata. Umetueleza unaweka simu pesa kwenye simu unaiweka na hiyo account, na hizi chip mtu anazitoa wapi? Hizi tag mtu anazitoa wapi?
Asante. Kitu ingine ambayo ningependa kuangazia ni kwamba hii chip kama hii chip tunapeana bure. Hii chip imegharimu karibu $20 kutengeza. So hii chip tunapeana bure, lakini mwananchi anaweka top up ya shilingi 50 ili aweze kutumia. Lakini ni bure. Sisi kama eWater tunapatia watu wakati wa registration. Kama tulifanya wiki 3 iliyopita Tharaka Nithi, tulikuwa tunaenda tunapatia, tuna register details, alafu anaweka top up ya shilingi 50 anaanza kutumia. Na baada hapo unaweza kata shilingi 10 kulingana na uwezo wako.
Kwa sababu kwa kila lita 20 ulisema ni shilingi 5.
Shilingi 5.
Shilingi 5
Kwa hivyo unaweka pesa kulingana na ule uwezo wako.
kulingana na uwezo wako.
Lakini hata nikiwa na 5,000 naweza kuweka.
Weka hata 10. Kwa sababu pia ukitaka vizuri Zubeida, pia kuna mashule kule wako na changamoto kubwa sana. Na tumeona kuna mashule ziko na shida sana. Ukiamua siku moja kutumia shule fulani 10,000 kwenye tag yao, utakuwa umewasaidia sana. Yeah.
Kwa hivyo unaweza kulipia yule mtu ambaye hana uwezo.
Unaweza lipia mtu ambaye ako huko. Exactly.
Tumeona kule Tharaka kwa mfano kuna mama alikuja akasema huwa wazazi wangu wanaathirika sana, hawapati maji kwa urahisi, pesa pia inapatikana yani ni nadra. Akaona sasa atachukua chip, yeye kazi yake ni kuweka pesa kwa M-Pesa, anaweka kwa account. Wazazi wakitaka kuchota maji anytime, wakati wowote, kila siku wako na hiyo tag, wanaweza enda wakachota maji.
Unatembea tu nayo wakati wowote, na umetueleza unabonyeza tu hapo unachota maji, ukishaitoa tu hivi maji ndio yana na mashine yenyewe inakubali inatumia maji ya kila aina, kwa sababu tunajua kila sehemu ina maji tofauti.
Unaenda unachota maji, inakatika.
Kuna wale wako na maji ya chumvi, kuna wale maji ya kawaida.
Inaathirika kulingana na kiwango cha maji au mnaweka mitambo tofauti ikizingatia yale maji yanayopatikana katika ile sehemu?
Tutaanza kwa kufanya hiyo treatment kwanza ndio tuifikishe kwa kile kiwango ambacho inatakikana, ama sheria inasema tunafaa kufikisha ili iwe ni maji masafi na salama ya kunywa. Alafu kutoka hapo ile infrastructure inatumika, zile pipe tunaweka huwa ni pipe yani haiathiriki na maji, haireact na maji. Kwa hivyo huwa unapata hata ile mitambo tumeweka ya mfereji pia iko sawa, haina shida kwa ile nini kiwango tumefikisha kwa kutreat maji huwa iko sawa, inatembea, haiathiriki na haireact. Kwa hivyo hiyo ile unaweza pata kuna watu wanaongea tumeona ni kama ni kompyuta, maji inapita kwa kompyuta, labda ni kansa. Hapana, kuna mahali maji inapatana na kompyuta. I think mwenzangu atatuelezea zile compartment ni tofauti, pale ambapo maji inapitia na pale ambapo unaekelea card ni tofauti sana. Ni maji tu inatoka kwa mfereji lakini iko connected, si ya kutoa mambo ya kansa ama hiyo hizo rumors tumesikia pale.
Na labda kwa kuhitimisha, kwa sababu hilo ni swala muhimu ambalo tulidhamiria kuliangazia, teknolojia na harakati ambazo zinawekwa za kukabili uhaba wa maji. Mbona teknolojia kwa ufupi sana, na athari zake zipo, kuna athari zozote kwa ufupi kwa sababu ya muda?
Kwa ufupi, teknolojia kitu ambayo imetusaidia ni kumonitor hii system. Kama saizi Zubaida, kwa simu yangu naangalia, hata unaweza ona saizi vile maji inatumika. Unaona watu wanavyotumia maji na kuonyesha vile maji inakuwa dispensed. Kwa hivyo katika hii system, hata kukiwa na shida yote kwenye system, inatuma signal kwa technician, anaenda naangalia. Tunaweza monitor vile watu wanatumia haya tag. Mtu akipoteza tutajua, angalia.
Naomba kuangalia.
Unaona? Na ni nchi hata hapo unaona Tanzania kunayo Kenya, Ghana, Gambia.
Naona kuna Tanzania, Kenya.
Yeah.
Haya.
Live, so kuna hii live dashboard ambayo teknolojia inatusaidia kumonitor system.
Naam.
Yes.
Asante sana. Tunafurahi sana kwa muda wenu na tunatumai kwamba kama taifa tutaweza kukabili uhaba wa maji, kwa sababu tunapokuwa na maji safi ndivyo tutakuwa na Wakenya wenye afya bila kuhitajika kuwekeza katika kununua dawa na kadhalika.
Kweli.
Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu. Tumekuwa naye Elisha Omega ambaye ni meneja wa biashara katika eWater Services na Susan Masila ambaye ni mhandisi wa maji katika eWater Services.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Namuona pembeni dadangu, pacha wangu Maria wa Atwoli na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe. Mungu akijalia tutakutana tena hapo kesho na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.